Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo wengi wetu wenye tulikuwa high school, wakati tulikuwa tunafika pale kwa kufanya hesabu, walikuwa wanakupea marks pale hivyo, kama ni marks 5 ama kama ni 10 ama ni 2. Then hiyo hesabu walikuwa wana mark kwa mambo mawili. Jambo la kwanza lenye mwalimu atafuatilia ni formula yenye umetumia uka-arrive kwa answers ama kwa answer. So watamark formula then na answer. So mwalimu atafuatilia hiyo formula yako. Ulianzaje hivyo, lazima uoneshe hapo ulianzaje hiyo formula mpaka ukafikia kwa answer. Na kama formula ni mbaya, obvious answer yako itakuwa wrong, kwa sababu hakuna vile utafuata hiyo formula vizuri then mwisho upatiane jibu mbaya. So mwalimu alikuwa anaangalia formula then na answers. Ndiposa hiyo mfano tunataka tuweke kwa mambo yenye ilifanyika kwa National Assembly sawa na kwa Senate, jinsi mambo yalivyoendelea pale. Na ukijaribu kuangalia formula yenye wabunge walitumia ama hiyo process waka arrive kwa matokeo ya kumimpeach Rigathi Gachagua, then unakaa hivyo unashindwa vipi kuliendaje, kwa sababu hiyo formula na process yenye wabunge walitumia ile process mbaya, though kwa wao wanaona hiyo formula na hiyo process ilikuwa sawa. Ndipo sasa unaona kuna mkanyagano next week kotini pale, Rigathi Gachagua akijaribu kutafuta haki yake, kwa sababu tunakumbuka kesi ya Maraga 2017 aliweza kuambia vizuri IEBC kuwa koti haita focus na answer ya sijui 8 million ndio walivotia Uhuru Kenyatta na William Ruto. Hapana, wataangalia process tangu hiyo process vile ilianza, hiyo mchakato vile ilianza hivyo mpaka waka arrive election day, mpaka wananchi wakapiga kura, hiyo ndio wataangalia process. So ilipatikana process yenye IEBC walitumia ndio kulikuwa na shortcut mingi, waka arrive kwa answers. So ukijaribu kuangalia jinsi wabunge waliweza kufanya process yao na hiyo formula yenye walitumia, ndipo sasa unapata kuna changamoto kwa hiyo process, kwa sababu ukiangalia jinsi vile voting iliendelea, upigaji kura, wakati walipigia kura hiyo mashtaka yenye ilikuwa inakabili Rigathi Gachagua, mashtaka 11, then unakaa hivi unajiuliza wali arrive aje hapo, kwa sababu hao wabunge sawa na maseneta kiu yao zaidi ilikuwa tu speaker aharakishe wapige kura wamalizane na hiyo maneno, Rigathi Gachagua aende nyumbani. Walikuwa washaamua hivyo. Ndipo unaona sasa viongozi wengine wanakuja wanatuambia, oh, bunge ilifuata nini? Bunge mambo yenye walikuwa wanafanya ilikuwa political process. Then unakaa hivi unajiuliza kama ni political process ni kumaanisha yoyote tu mbunge yoyote anaweza pale enda pale bungeni alete uvumi. Uvumi tu aelekezee kwa kama ni deputy president ama Rais William Ruto ama president, amwelekezee tu uvumi, aandike tu uvumi kwa kitabu, asome hiyo uvumi, mwisho aambie wabunge sasa nataka tumuondoe rais ama tumuondoe deputy kutokana na uvumi yenye amepeleka pale bungeni, na wabunge wa vote waseme sawa, and without evidence. Hiyo inawezekana. So hiyo uvumi ndio ilitanda kule Senate sawa na National Assembly. Uvumi ulikuwa mwingi, uvumi without evidence. Na kama kulikuwa na evidence, hiyo evidence ilikuwa inatosha kumuondoa Rigathi Gachagua. So hao wabunge wetu na maseneta walienda tu pale kupiga kura kwa sababu master wao amwambia muende muhakikishe siku ya leo Rigathi Gachagua ameondokea. Ndipo unaona hii process, hii syllabus ilikuwa inaharakishwa vile. Pia ukijaribu kuangalia hiyo threshold yenye walimuondoa Rigathi Gachagua haikufikia vigezo vyake. Na ndio unaona sasa wakati wameweka hii vigezo hivi, kumaanisha ni vigezo yenye itakuwa ikitumika wakitaka kumuondoa president ama deputy president siku zijazo, itakuwa tu unaenda pale, mbunge anaenda pale, senator anaenda pale na uvumi, anaelezea without evidence, ndio hivyo. So hiyo kulingana na mimi threshold haikuwafikia kumuondoa Rigathi Gachagua, kwa sababu tuliona vile Mutuse alikuwa anakanganya ulimi, tuliona vile mwisho kutetea mashtaka yake ilikuwa vigumu sana. Lakini wabunge kwa sababu walikuwa ndio wengi wa Azimio na UDA ndio wengi, basi wakapiga kura kulingana na wingi wao, lakini si kuangalia mashtaka baada ya mashtaka. Pia ukijaribu kuangalia jambo lingine, huyu Rigathi Gachagua hakuweza kupewa muda ya kusikizwa, kwa sababu muda yenye alikuwa amepewa kusikizwa ndio alikuwa mgonjwa, akapelekwa hospitalini. Na hata tunaona kama ingekuwa ni kwa koti hiyo kesi ingeweza kuendelea, ingebidi waahirishe kwa sababu witness amekuwa mgonjwa, hawezi kuwitness hiyo kesi, na hiyo kesi haiwezi endelea kwa sababu main witness amekuwa mgonjwa. So kama ingekuwa ni koti wangekuwa wameahirisha, lakini kwa sababu Senate walikuwa na kiu ya kumuondoa Rigathi Gachagua, hawakuweza kuahirisha hiyo kesi hata baada ya mawakili wa Rigathi Gachagua kuomba siku mpaka Tuesday waweze kuwasilisha mteja wao aweze kujitetea, wa kuweza kufanya hivyo. Na ndio ndiposa ukisoma article 145 clause 5 b inaelezea waziwazi kabisa wabunge ama maseneta wakitaka kupiga kura, kabla wapige kura lazima wapatie president ama deputy president muda ya kujitetea na kujieleza. Baada ya kujieleza, akimaliza watapiga kura na wafanye nini? Waweze kutoa matokeo. So ukijaribu kuangalia hiyo tayari hiyo peke yake itafanya hii process yote iweze kutupiliwa mbali na mahakama. Ndiposa unaona sasa Makau Mutua jana aliweza kutokwa na wazimu jana na akaweza kuwa na haya ya kusema, "I don't understand why Kenyan court would not exercise judicial restraint and stay out of purely political dispute." So mi nakaa hivi najiuliza kweli kama hii ni political dispute, sikatai, lakini inamaanisha tu mbunge yoyote, seneta yoyote atatoka tu kuna uvumi aelekeze kiongozi, na kwa sababu kuna wabunge wako na hiyo right na hiyo uwezo, wamuondoe tu hivyo hivyo. Ndio Makau Mutua anamaanisha tusiangalie hata evidence, tusiangalie nini, tuangalie wingi wetu na tumvote out. Then unakaa hivi unajiuliza hiyo ni mambo gani? Ndiposa unaona Rigathi Gachagua mwanzoni alipeleka kesi 26 cases kwa kotini ili kutaka kusimamisha hii mchakato, lakini koti ilisema hapana, wache hiyo process iendelee. Mwisho ukiona kama haki zako zilikiukwa, then utakurudi kotini hapa, koti tutaona vile tutakusaidia, but kwa sasa wacha bunge iendelee. Sasa so ndio mimi najiuliza, mbona bunge isiwache mahakama iendelee na kazi yake vile tu mahakama iliwacha bunge ikaendelea na process yao mpaka ikaisha? So ndio unaona hapa Makau Mutua ametokwa na wazimu, anaongea vile anaongea. Gachagua is a politically dead. Nothing can revive him, not even the Supreme Court. Let's stop this tomfoolery. The new DP is Kithure Kindiki, no mas. Hivyo ndio Makau Mutua ameweza kusema. Anasema hata Supreme Court iweze kuwasha nyota ya Rigathi Gachagua tena, hiyo nyota yake imezimwa hivyo. But main point hapa ni anashutumu mahakama wachane na political dispute. Then kama ni hivyo, mbona basi pia bunge wasiwache koti iendelee na mambo yake, imemaliza mambo yake. Bunge imemaliza mambo yake, si wache pia koti iendelee na mambo yake. Pia akaendelea kusema hivi, the Kenyan court have manufactured a potentially dangerous existential constitutional crisis by putting the interest of impeached former DP Gachagua over those of the Republic of Kenya and its people lift their silly conservatory orders so Kithure Kindiki can be sworn as DP. Unaona vile bado anazidi kukashifu mahakama. Hii yote ni kwa nini? Ni kwa sababu wamejua Rigathi Gachagua iwapo atafile kesi yake vizuri na wale maloya wake wenye tuliona wakifanya kazi mzuri pale bungeni wata challenge hii kesi vizuri, Rigathi Gachagua bado atakuwa deputy president wa hii nchi ya Kenya. Ndiposa wameanza kuingia na wasiwasi. Ndiposa unaona walikuwa na rush hiyo process imalizike haraka, waapishe Kithure Kindiki, hiyo biashara iishe. Walikuwa wanatumia kimabavu, njia ya kimabavu kumweka Kithure Kindiki kwa hiyo kiti. Na ukiangalia process yote it was all about numbers, tyranny of numbers. Kwa sababu tayari Azimio ODM wamekuja huku, UDA wamekuja huku, wameweka vichwa pamoja, wameambiana to make sure Rigathi Gachagua ameenda nyumbani. Wako hata wanaangalia makosa, wakuchambua hii makosa kiundani zaidi, wakuambia Mutuse alete ushahidi ya kutosha. Hapana, haja yao ilikuwa tu Rigathi Gachagua aende. So ilikuwa tu about numbers, tyranny of numbers. Waligang up together ku make sure Rigathi Gachagua amefanya nini, ameenda nyumbani. Wako hata wakuangalia haki zake. Pia kujaribu kuangalia jambo lingine hii kama gross economic crime. Vile mimi naona hivi, au bunge wana uwezo ya kuweza kuchunguza uhalifu wa kiuchumi. Hiyo uwezo wana. Ingefaa bunge ama Mutuse aende kwa EACC. EACC waweze kuchunguza Rigathi Gachagua kwa mambo ya economic crime, kwa sababu hao ndio ni expert, wako na expert wa kutosha. Wachunguze hiyo mambo yote wapate na ushahidi kamili. Ikiwezekana hata wapeleke kotini. Rigathi Gachagua apatwe na hatia, ndio watabeba hiyo judgment walete kotini, bungeni waweze kumu impeach. But hao hawakuwa na hiyo mechanism ya kuweza kufanya ni kumchunguza Rigathi Gachagua kwa makosa ya uhalifu wa kiuchumi. Hawakuwa na hiyo uwezo. Hiyo uwezo ya kuchambua hivyo na kufanya nini, Ni koti peke yake iko na hiyo uwezo na kwa kupitia kwa EACC. Lakini bunge kukuja kutuambia ati sasa tumepata Rigathi Gachagua na gross economic crime, then hiyo ni mzaha kabisa. Hawana hiyo uwezo. Ndiposa unaona Mutuse hakuleta ushahidi ya kutosha ya kumlimbikizia Rigathi Gachagua, lakini kwa sababu kuna tyranny of numbers, ndiposa walipigia kura na kuweza kumimpeach. Pia ukiangalia jambo lingine ni predetermined already, yani walikuwa washaamua, au bunge hata wakitoka manyumbani kwao, maseneta wakitoka nyumbani kwao walikuwa washaamua Rigathi Gachagua anaenda. Yani hata walikuwa maloya wa Rigathi Gachagua wakijitetea, hiyo process yote ikiendelea, maseneta na wabunge walikuwa wamelala tu, wanasema tu ifike wakati ya kuvote vote. Then vile waliamka tu kwa usingizi hivi wakisikia ni voting time, juu ni voting machine, wakavote tu yes, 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 yes. Wakudadisi na kuchambua kiundani zaidi hiyo makosa ya Rigathi Gachagua, wakuangalia ushahidi wenye umeletwa mbele ya Senate sawa na National Assembly. Pia ukijaribu kuangalia jambo lingine, hata wakijaribu kutuambia ni political process, but inafaa waangalie kiundani zaidi ushahidi wenye umeletwa, huyo amejiteteaje. Ndiposa unaona ukienda kotini utaweza pata hata mtu kweli ako na mashtaka ama amekosa kabisa, but ukipata wale lawyer wazuri wenye wataargue kwa koti vizuri, utapatikana wewe mshtakiwa umekosa kupatikana na hatia. Jinsi koti malawyer wako wameargue vizuri kotini, jinsi wewe mwenyewe umeweza kujitetea kutosha, na unapata koti wanakuachilia. So ukijaribu kuangalia hapa, Mutuse hata alikuwa na smile tu, ana smile kwa sababu tayari walikuwa washajipanga kule nyuma ya tent, wamejipanga, wamejua hata ikuwe nini huyo tu aende, hata aseme nini, hata ahubiri nini, hata alie, hata akuwe mgonjwa aende hospitali, tutamuimpeach akiwa hospitalini. Hivyo ndio walikuwa wameamua. Ndipo unaona Mutuse hakuwa serious na madai yake, alikuwa anacheka tu, alikuwa na smile tu. Hata wakati mwingine alikuwa anasema hiyo kweli mambo ya kuna mashtaka mengine alikuwa anasema mwenyewe hiyo sina ushahidi. Mwenyewe hata alikiri akasema EACC hawana yani hakuenda kutafuta, hakuenda kuresearch vizuri kwa idara tofauti tofauti kuhusiana na hii mashtaka ikiwemo EACC na DCI. Mpaka hata ikaonekana kumbe Rigathi Gachagua achunguzi popote. Hakuna uchunguzi wote unaendelea dhidi ya Rigathi Gachagua. So ukijaribu kuangalia hivyo, unaangalia hii ni mambo tu ilikuwa imepangwa hivi, walete tu uvumi na waweze kuleta kotini au kuleta bungeni na waweze kumimpeach Rigathi Gachagua. Ndiposa unaona mambo kama haya yanamchongea huyu Kindiki, na Kindiki huenda hii nafasi asiweze kuikalia. Kama Rais William Ruto alikuwa anataka Kithure Kindiki akuwe deputy president, itakuwa ni vigumu zaidi, kwa sababu koti tayari itakaa next week. Wamejumuisha hiyo makesi yote pamoja, imekuwa kesi sita, wataweza kusikiza pale Milimani Tuesday tarehe 22, na wamesema both parties waweze kukuja pamoja na waweze kufanya nini, kuwasilisha malalamishi yao kule. So ukijaribu kuangalia hivyo, Kithure Kindiki huenda asiapishwe kama vile alikuwa anatarajia, kwa sababu hata ukijaribu kuangalia kuna blunders mingi kando na hizi blunders zenye nimekueleza, kuna blunders mingi zenye Kithure Kindiki inaonyesha ama inadhihirisha wazi kuwa Kindiki huenda asiapishwe. Na hizo blunders wakati ataapishwa, hapo ndio Rigathi Gachagua bado atakuja kuwa deputy president wa hii Kenya. Na kulingana na mimi vile nimeona, Rigathi Gachagua hakuna penye anaenda. Watasumbuana tu hivi mpaka miaka 5 iishe, tufike 2027 tuchaguane tena, kwa sababu za hizi blunders zenye serikali wamejaribu kuharakisha hii process, wakimake blunders, blunders, blunders. Kwa ukumbusho haraka haraka, itaweza kuwa ni mara ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, please na kuomba subscribe, like na vile vile watch hii video hadi mwisho. Unapofanya hivi ndio njia moja ya kusupport hii channel. Na wale ambao wameweza kufanya haya yote, nataka kuwashukuru sana, Mungu aweze kuwabariki. So ukijaribu kuangalia Kithure Kindiki, hizi blunder zote zenye wamefanya zimemchongea Kindiki, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata public participation yenyewe imegonga mwamba. National Assembly waliweza kufanya public participation kwa ngazi ya county peke yake, lakini hawakuja kufanya kwa maeneo bunge sawa na polling station, hawakuweza kufanya hivyo. Na uchaguzi wa rais unaishia pale kwa polling station. So unajaribu kuangalia kama lawyers wa Rigathi Gachagua wata argue vizuri na wa prove point yao vizuri pale mahakamani, bila shaka hii ndio kigezo kikuu cha ku overturn decision ya National Assembly sawa na Senate, kwa sababu hizi makesi zote zimekuwa zikifail kotini ni kwa sababu ya public participation. So jinsi tunavyoangalia hivi, kwa mtazamo wangu, Kithure Kindiki hatafaulu kuapishwa, Rigathi Gachagua bado atasalia mamlakani iwapo timu ya Rigathi Gachagua itaargue vizuri about public participation. Pia ukijaribu kuangalia jambo lingine ni kuhusiana na political Party Act. Ukijaribu kuangalia huyu Kithure Kindiki, jinsi tunavyomwangalia hivi, Kithure Kindiki ndio aweze kukua CS ilibidi akaweza ku resign kwa political party, akaweza kuachana naye. Aya, na ndio sasa vile vile tena kwa political act lazima a resign, na kwa political act pia lazima at least awe amekaa ndani ya chama kwa miezi 3. So Kithure Kindiki aliweza kuchaguliwa siku ya Friday. Mimi nataka niulize hivi, Kithure Kindiki aliingia kwa chama lini? Kwa sababu miezi 3 hazijaisha, aliingia kwa chama ya UDA lini? Ndio akakuwa member wa UDA. Ndio sasa akaweza kufanya nini? Ndio akaweza kuwa nominated kukuwa deputy president. Kwa sababu political act lazima yeye aende, lazima awe kwa chama, tena akuwe amekaa miezi 3. Na tunaona tayari miezi 3 hazikuwa zimeisha kwa sababu alijiondoa wakati ile. Aya, Registrar of Political Party, hiyo ofisi ilikuwa imefungwa hiyo usiku. William Ruto aliendaje kule akapata idhini kule, ikaonyesha Kithure Kindiki yako kwa political party amekaa miezi 3 hivyo hivyo hivyo, ndio baadaye akafanya akachaguliwa hivi. Yetu tunajua aliresign. So kujaribu kuangalia mambo kama hiyo imemzamisha Kindiki kukuwa deputy president wa hii nchi. Pia ukiangalia jambo lingine kuhusiana na state officer, ukijaribu hata kusoma katiba article 137 clause 2 and 3 inaeleza vizuri kabisa mbinu ama process ama vigezo yenye nafaa achaguliwe. Inaeleza vizuri vigezo yenye nafaa kuwe nayo. Na ukijaribu kuangalia vigezo, mojawapo ni mwenye anataka kuchaguliwa kuwa state officer ama kuchaguliwa kukuwa deputy, then haifai awe political, awe state officer. Na tunakumbuka Kindiki yeye tayari ni CS wa internal security. Haja resign kwa ile kazi, ingefaa resign kwanza ndio atafute nafasi ya kukuwa deputy president, but yeye haja resign. Na katiba inasema vizuri lazima a resign kwanza. Na pia ukijaribu kusoma kwa hiyo katiba, kwa hiyo article 37 clause 3 inaeleza vizuri watu wenye inafaa wenye hii sheria haiwaguzi. Kwa mfano kwa sasa kama president, deputy president na parliament, na member of parliament au inaruhusiwa. Kama William Ruto angechukua Kimani Ichung'wah na amweke akuwe deputy, bila shaka hii sheria haiguzi hapo, hiyo ingekuwa tu sawa. Lakini kuchukua CS, kuchukua sijui principal secretary amweke kwa ampromote awe deputy president, then hiyo haikubaliki kwa katiba ya Kenya. Ni lazima aresign kwanza. Na sisi tuliona Kithure Kindiki hakuweza kuresign. Tuliona tu asubuhi jina lake limeletwa. So ukijaribu kuangalia hiyo peke yake inafanya Kithure Kindiki inamzamisha aweze kuapishwa na kukuwa deputy president kwa sababu hakuweza kuresign kulingana na katiba jinsi inavyoeleza. Haifai akuwe public officer, haifai. But Kithure Kindiki ndio huyu amechaguliwa hapo, na yeye ni public officer, ni state officer, ni CS, but amechaguliwa hapo. Unaona vile William Ruto anapita shortcuts. So hiyo peke yake itakuwa ikimzamisha huyu Kithure Kindiki. So jinsi ninavyoona hivi bado Rigathi Gachagua atakuwa deputy president iwapo tu hii kesi itawasilishwa vizuri, maloya wa Rigathi Gachagua wajitetee vizuri. Hapa Kithure Kindiki amechezwa. Kithure Kindiki hana nafasi hapa tena, unless otherwise, unless wafuate formula vizuri, wafuate process vizuri, lakini bure wasipofuata kama vile nimeona wamekosa kufuata, then hiyo ni dhihirisho tosha kuwa Rigathi Gachagua bado atasalia mamlakani huku Kindiki akisalia kwa ile nafasi yake, kwa sababu tayari katiba wamekiuka katiba. Kufikia sasa government ya Kenya wameweza kukiuka katiba kwa kukimbia kimbia, kwa kumake sure wamemtimua Rigathi Gachagua mbio, huku wakisahau wakirusharusha ushahidi mwingine kwa njia, wakikuwa tuna haja yao kumfukuza na marungu huyu Rigathi Gachagua. Sijui unaweza sema nini, lakini ndio uchambuzi wangu wa Gumzo News TV.